Ukiangalia hii mimea inapendeza sana kwenye nyumba kuota na inaleta muonekano mzuri kwenye nyumba. Sasa je, ni kwa nini wanayatoa kwa nguvu zote na watu wanahakikisha anatoka na ubaki mmea wowote? Ni kwa sababu moja tu. Huu mmea ukishaota kwenye nyumba yako utapendezesha nyumba, ila kitu cha ajabu ni kwamba huu mmea ni chanzo cha kuharibu nyumba yako, kwa sababu nyumba au ukuta utaanza kupata ufa na mipasuko, kwa sababu huu ni mmea utahitaji kupenetrate, yani kuendelea kupita na kusambaa kwenye nyumba yako. Kwa hiyo unaharibu ukuta, na vile vile licha kuharibu ukuta unakuwa ni makazi ya wanyama na wadudu wakali sana, kama nyoka anaweza kaishi humu, na vile vile wadudu kama nyuki na wadudu wengine ambao hawafai wanaweza wakaishi humo. Kwa hiyo unajitengenezea hatari katika nyumba yako. Ndio maana hata Wamarekani na Waingereza uwaga wanatumia nguvu kubwa sana kuondoa huu mmea katika nyumba zao, labda nyumba iwe tu haitumiki, ndio maana wanaacha, ila kama ni nyumba bado watu wanaendelea kuishi, basi hutumia nguvu yote kutoa huu mmea.